Sasa kuna mengi ambayo yanaendelea kupitia Review Magazi Juto. Leo hii tumeinasa sauti ya aliyekuwa mbunge wa Arusha mjini, Godbless Lema.
Oh.
Tena na tena bado watu wanaendelea kumsakama Lema.
Nini shida?
Na amekataa kuomba radhi.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu anasema ya kwamba ndiyo bodaboda ni kazi ya umaskini. Kwa hiyo hana cha kuomba radhi, yani aombe radhi kwa nini? Kwa sababu yeye kusema ukweli.
Sasa unajua sawa, kwa upande wako unaweza ukasema kwamba nimesema ukweli, lakini je, jamii ambayo ilikuwa inakutazama ama jamii ambayo imepokea ujumbe huo imeupokeaje, kwa namna gani?
Anasema ya kwamba ndiyo jamii inawezekana ya kwamba imepokea ule ujumbe vibaya, lakini wanapaswa waelewe ya kwamba ndiyo bodaboda ni kazi ya umaskini na ni laana kuendelea kukumbatia kazi hiyo. Inatakiwa serikali isupply kazi ambazo zitakuwa na manufaa kwa wananchi wake kwa ajili ya kujenga uchumi huu uwe uchumi wa taifa lililokuwa kubwa zaidi.
Sawa, Eugene, serikali pengine labda haikatai, pengine labda inatafuta njia mbadala ya kuweza kuwainua vijana kutoka kwenye hiyo kazi ya bodaboda, lakini bado muda pengine haujafika. Sasa pengine labda yeye kama ana njia za haraka haraka za kuwasaidia, basi ajitoe kwamba jamani, njia ni hii, ni watoe huku ili mfanye kazi hii.
Tuwapeleke sehemu nyingine. Lakini sasa yeye si yupo nje sasa, yani yeye hayupo, hajashika mpini, yani serikali ipo ambayo inatakiwa ifanye kazi sasa kwa ajili ya wananchi wake.
Nakwambiaje, siku zote kama unatoa suluhisho basi yani sawa, umetoa kwamba mimi naamini kwamba tukifanya 1 2 3 tutaweza kufanikiwa. Lakini sasa kama umetoa tu kwamba hii kazi ni ya laana, alafu haujasema kwamba tunafanyaje, unawaacha watu.
Hii kazi haifai, ndo wanasema ya kwamba serikali inatakiwa ipambane, watafutie, yani ihakikishe kwamba Watanzania wanakuwa na kazi za heshima, sio kazi ya bodaboda.
Eugene, siku zote hatuwezi kufanana wote, sawa? Na tukifanana wote sijui kama tutaheshimiana.
Yeah.
Kwa hiyo ndo maana kila mtu amepewa riziki yake.
Yeah.
Kwa hiyo kuna njia kila mtu anaweza akatoka kwa namna yake. Kwa hiyo tusifosi maisha, sawa?
Yeah.
Leo hii wapo kwenye bodaboda, kesho huwezi jua kwamba watakuwa wapi.
Yeah.
Sasa hivi kupitia hiyo hiyo kazi kuna mtu analisha familia yake, analipa kodi. Afu leo hii unasema ni kazi ya laana. Sawa, ni kazi ya laana, basi tupe njia, tunafanyaje?
Kwa hiyo kikubwa ambacho uhusiano unahitaji ni Lema atoe njia.
Ndiyo.
Lakini amezungumza pia kuhusiana na issue ya makada. Tulisikia kada wa chama cha CCM alimjia juu na kumwambia kwamba ombe radhi. Sasa tuanzie kwanza hapa kwenye issue ya makada wa Chama cha Mapinduzi kukusakama mheshimiwa. Mambo yakoje? Umeipokeaje kuhusiana na hii issue ya kuona CCM wanakusakama kuhusiana na kauli yako?
Hainipi shida hata kidogo, kwa sababu ninafahamu kwamba watani wetu katika siasa wanajaribu kufanya spinning. Na sishtuki kwa nini wanafanya spinning, kwa sababu wanafahamu hichi nachokisema bodaboda wakikielewa, maana yake wataanza kudai ajira nzuri, wataanza kudai ustawi mzuri wa maisha yao, wataanza kudemandi serikali ifikirie kuhusu maisha na mustakabali wa future zao, kwa sababu kazi wanazozifanya haziwezi kugarantii hata retirement yao katika miaka wakifika miaka 40 mpaka miaka 50. Na ni kazi ambayo inawaletea shida, wanakufa kweli kweli, wanakufa sana, wanaumia sana. Kwa actually nilivyoona CCM wanafanya hizi organization za kuwaambia, nafahamu vijana wote. Kwa mfano ukiangalia yule kijana aliyetoa tamko Arusha, ni kijana ambaye kabla sijaja alikuwa anazunguka mitaani akiwaambia wananchi wa madereva bodaboda wala wasije kunipokea KIA, na kwamba wakija kunipokea KIA serikali itanyosha mkono dhidi yao. Sasa mtu kama huyo akija akafanya spinning, akasaidiwa kufanya spinning ama akawa funded kufanya spinning ya maneno ambayo nawatetea mimi, nawatetea wao waweze kupata maisha bora, siwezi kushangaa.
BT Busy Traffic.
Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba mheshimiwa Lema yeye anawatetea bodaboda waweze kupata maisha mazuri na yupo kwa ajili ya kuwakandamiza, na anasema ya kwamba yote ambayo yanaendelea kuzungumzwa na viongozi wa vyama mbalimbali wakimtaka aombe radhi, wanajaribu tu kulisherehesha hili jambo kwa sababu wanajua kabisa kwamba anachokizungumza kina ukweli ya kwamba bodaboda bado sio kazi ambayo ni nzuri kwa wananchi wa Tanzania na hatuwezi tukaifanya ni kazi rasmi.
Sasa kama kweli wanatumia njia hizo kwa ajili ya kukweza jambo hili kwamba kila siku lisikike, watu wasikie kwamba hawa wamezungumza hiki, hawa wamezungumza hiki, sio jambo zuri. Kama kweli viongozi kwa sababu huu mkutano wa hadhara umefunguliwa kwa ajili ya viongozi pia kutoa mchango wao kupitia mikutano
Yeah.
kwenda kwa serikali kuu kwamba wao wenyewe, kwa sababu serikali kuu tayari wameshasema kwamba sisi tuko tayari kulipokea mawazo yenu.
Kupokea mawazo yenu.
Sasa kama wanakuja na jambo kama hili alafu hawana suluhisho lolote, mimi siamini kama wanafanya kazi njema.
Sasa kikubwa ni kwamba Chadema nao wanazungumza, wanasema bodaboda sio nani. Wakija ambao wapo ndani ya serikali ambao ni Chama cha Mapinduzi wanasema Chadema kusema kazi ya bodaboda ni laana, ni kosa. Kwa hiyo Lema aombe nani? Aombe radhi. Kwanza sio Chadema, hapa ni Lema ndo alizungumza, unajua. Kwa hiyo aombe radhi. Lema mwenyewe anakuambia sitaki kuomba radhi. Na vipi ya kwamba mheshimiwa ahofia kwamba labda kwa sababu kuna wengine walikuwa wanasema atapoteza kura.
Mheshimiwa yupi?
Nani Lema, yani kwenye uchaguzi ujao, kwa sababu bodaboda si jeshi kubwa.
Okay.
Labda atapoteza kura kutokana na kauli yake ya kusema bodaboda ni laana. Wewe unaonaje? Inawezekana?
Eugene, kama kweli mioyo ya watu ikichafuka, unajua siku zote kupata kukuamini tena kwa mara nyingine ni ngumu.
Yeah.
Kwa hiyo labda kama akijirejesha mbele za watu na akatoa ufafanuzi kuhusiana na jambo ambalo amelisema, basi pengine imani ya watu itarejea kwake.
Je, imani ya bodaboda ni kweli ya kwamba imepotea? Kwa sababu yeye anasema kwamba hata hao viongozi wa bodaboda ambao tunaona wanazungumza, inawezekana kuna mtu nyuma yao anawasogeza wazungumze ili kulichachusha ili jambo, yani lionekane kubwa wakati sio kubwa, ni jambo dogo tu, ndio maana yeye hataki kuomba radhi.
Eugene, kama pengine labda yeye anajua ukweli kutoka kwa viongozi wa bodaboda au na bodaboda wenyewe, basi pengine labda ndo maana
Amekataa kuomba radhi.
amekataa kabisa kuomba radhi. Pengine labda yawezekana hayo yapo, sisi hatujui, au ni kiki tu watu wanatafuta, hatujui.
Shughuli ni pevu. Mheshimiwa, uhofii bodaboda kukukasirikia mheshimiwa?
Labda niseme halijanipa hofu yoyote, na nafikiri hiyo kauli nitairudia hapa kwamba kazi ya bodaboda sio ajira, bodaboda sio public transport, bodaboda ni umaskini, ni umaskini mkubwa. Kuendesha bodaboda inaleta ufukara, kuendesha bodaboda inaleta maradhi, kuendesha bodaboda imesababisha ajali nyingi, watu wamekatwa miguu, watu wameumia. Kuendesha bodaboda imesababisha vifo vingi sana, vingi sana. Toka nimetoa hii kauli, idadi ya watu waliokufa kwa bodaboda ama kupata ajali nilionao mpaka leo ni zaidi ya 20. Kwa hiyo umaskini na ufukara kwa mujibu wa neno la Mungu ni laana, na sitafuta hii kauli, nitaendelea kusema kwamba umaskini laana, na anayefikiri umaskini ni jambo jema na jambo la sifa aendelee kuhubiri. Lakini kazi hii ni kazi ngumu sana, yenye mateso mengi sana. Ni kazi imenyima vijana nafasi ya kutunza familia zao na kulea familia zao. Ni kazi ambayo baada ya miaka 20 kutoka leo, vijana wote wanaoendesha bodaboda wataumwa vifua, wataumwa macho, wataumwa migongo, wataumwa viuno na watakufa. Ni kazi ambayo hata life insurance hawezi kwa kazi hiyo, hakuna hata bima inaweza ikampa mtu life insurance. Kwa option ya kuifanya bodaboda kuwa option ya usafirishaji, maana yake ni kwamba taifa limefeli katika kutengeneza miundombinu ya usafirishaji ambayo haina riski kubwa ya kuumiza watu, kuua watu na kutesa watu.
BT Busy Traffic.
Haya bana, Lema ndo huyo hapo hivi na msimamo wake ndo huo. Mimi sina la kuzungumza, mimi nafikiri ameeleweka.
Ameeleweka?
Anasema umaskini ni laana.